1. Amen. A dedicated life. Na kama vile tulianza na kusema we thank God because of what he is doing in our lives. Mambo ambayo Mungu anaendelea kutufanyia kama kanisa ni ishara kwamba hapo na mpango mzuri katika maisha yetu, mambo mazuri na ya neema na baraka katika kanisa letu. Kwa hivyo kazi yetu ni kuendelea kumshukuru na kumwamini. Daniel chapter 1 and verses, let's start from verse 1. Inasema, in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord delivered Jehoiakim, king of Judah, into his hand, along with some of the articles from the temple of God. These he carried off to the temple of his God in Babylon and put in the treasure house of his God. Then the king ordered Ashpenaz, chief of his court officials, to bring into the king's service some of the Israelites from the royal family and nobility, young men without any defect, physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, well informed, quick to understand, qualified to serve in the king's palace. He was to teach them the language and the literature of the Babylonians. The king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the service, the king's service. Among those who were chosen were some of them were from Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. Amen. Amen. There is a Bible, ile Bible yangu iko wapi? The brown cover. Wacha tuendelee. Among those who are now, my Bible. Yeah, patia. The chief official gave them new names. To Daniel, that is Belteshazzar, to Hananiah, Shadrach, and to Mishael, Meshach, and to Azariah, Abednego. Amen. Tunaendelea vizuri. But Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief of officials for permission not to defile himself this way. Now God had caused the officials to show favor and compassion to Daniel. But the officials told Daniel, I am afraid of my lord the king, who assigned your food and drink. Why should he see you looking worse than other young men of your age? The king would then have my head because of you. Daniel then said to the guard whom the chief official had appointed over Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, please test your servants for 10 days. Give us nothing but vegetable to eat and water to drink. Then compare our appearances with that of the young men who eat the royal food and treat your servants in accordance with what you see. So he agreed to this, and he tested them after 10 days. And at the end of the 10 days, they looked healthier and better nourished than any of the young men who ate the royal food. So the guard took away their choice food and the wine they were to drink and gave them vegetable instead. To these four young men, God gave knowledge and understanding of all kinds of literature and learning, and Daniel could understand visions and dreams of all kinds. And at the end of the time set by the king to bring them into his service, the chief official presented them to Daniel. The king talked with them, and he found that none equal to Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. So they entered the king's service. In every matter of wisdom and understanding, About which the king questioned them, he found them 10 times better than all the magicians and enchanters in his whole kingdom. And Daniel remained there until the first year of King Cyrus. Amen. Baba, tunaomba kwamba neno lako likaje na uwepo mkubwa. Unapotusaidia Bwana, tunakushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. So today I want to talk about living a dedicated life. Na Biblia imetupatia hadithi za vile ambavyo kulifanyika Yerusalemu. Yerusalemu, watu wa Mungu wamefanya dhambi mbele za Bwana. Na wakati wamefanya dhambi mbele za Bwana, Mungu amekasirishwa nao na ameamua kuwapatiana mikononi mwa adui. Ameamua kuwapatiana mikononi mwa adui. Na tukaambiwa ilikuwa ni wakati wa mfalme alikuwa anakiitwa Jehoiakim. Yeye ndio alikuwa mfalme kule Juda ama kule Yerusalemu. Kwa hivyo wakashikwa wakiwa mateka na wakapelekwa kule Babylon. Walipopelekwa Babylon, mfalme wa Babylon hakuwapeleka tu watu, bali alibeba the precious things in the temple. Akamaliza na kuiangamiza the temple ya Mungu Yerusalemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akaangamiza temple yake Yerusalemu. Hata kama lilikuwa hekalu lake, lakini akakubali ya Nebukadnezar adui ambaye hajui Mungu aliangamize temple. Kwa sababu gani, watu wa Mungu? Hekalu haliwafanyi watu, ni watu hufanya hekalu. Bwana asifiwe. Hekalu haliwatakazi watu, ni watu wanatakasa hekalu. Haleluya. Na ndiposa kama kanisa, jambo moja ambalo lazima tujitolee watu wa Mungu tunapomtumikia Mungu, it is to live a dedicated life. Haleluya. Tukilive a dedicated life, wakati tunapokusanyika mahali ambapo pameitanishwa na Mungu, tunapatia mahali pale uhai na tunakuwa kama poto ya Mungu kushuka. Haleluya. Lakini kama tutakuja, huyu amekaa hivi, huyu mwingine amekaa hivi, huyu mwingine amekaa hivi, na tumeamka asubuhi tumeambiana ni wakati wa kuja kanisa, kama ile zamani kengele. Makanisa mengine siku hizi sisikiagi sana, lakini zamani kulikuwa na kengele ilikuwa inapigwa kungu, mkipigwa nyote mnajua ni wakati wa church. Mtu anaamuka, kama ulikuwa mlevi the whole night, unaamuka, unaoga na maji baridi, unaruka kanisani. Kama wewe ulikuwa mchawi the whole night, umefanya nini? Unajitakasa haraka haraka, unakimbia kwa madhabahu. Kwa hivyo inakuwa sasa si madhabahu ya Mungu, ni mahali pa wahaini. Bwana asifiwe. Na mahali pale, wakati mnakaa na hiyo tabia, inafika mahali Mungu analeta judgment kule. Mambo yasiyo ya kawaida, unasikia watu wamekufa, wamepata maradhi, wamepata shida, kwa sababu mliamua nyinyi wenyewe mahali pale pameitanishwa na yeye, ni mahali penu pa kufanya vile mnataka. Kwa hivyo wamebebwa na vitu vyote vya hekalu vizuri, vikapelekwa na vikawekwa katika nyumba ya miungu wa Nebukadnezar. Kwa hivyo vikombe vizuri vya hekalu na vitu vizuri, the vessels of gold, silver and bronze, zikawekwa kule Babylon. Now, Biblia imesema kwamba wale among wale walienda, mfalme wa Babylon akasema ya kwamba angetaka kuchukua vijana fulani, vijana kadhaa wa Yuda, wale ambao watakuwa recruited kuserve katika kingdom ya Babylon. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama Nebukadnezar alikuwa ameangamiza Juda, Yerusalemu na hekalu lake, kuna kitu alikuwa anajua.
Ya kwamba hawa watu wana Mungu. Bwana asifiwe. Hawa watu wana Mungu. Alikuwa anajua. Na wakati mwingine watu wa Mungu ni vizuri kuelewa kuna watu ambao watakuja na watatudhihaki, watadhihaki Mungu wetu, watakuchekelea ni kwa sababu wewe uko na shida kama vile wako na shida. Wanakuuliza na ndio huwa anajitolea. Hata fadhali sisi tunaendaga anasa, hata fadhali sisi tunafanya kile tunataka kufanya. Hawa watu wanajinyima mambo mazuri, wanajinyima raha, wanajinyima vitu vizuri vya dunia, na bado wanaonekana wako na shida. Na sisi tunaishi maisha tu, hata kama tuko na shida, lakini maisha tumeishi. Wacha nikuambie watu wa Mungu, even if you are in the similar problems with them, you are different from them.
Amen.
Amen. Can you say I am different from them?
I'm different from them.
First Peter chapter 9 inasema, for I am a royal priesthood, a chosen, a people dedicated for God.
Generation.
Hallelujah. Wa kutolea Mungu dhabihu takatifu.
Amen.
Hallelujah. Najua kuna wakati tulikuwa tunakaa kikaa kule upande wa Dagoretti, na kuna wakati tulikuwa tunapitia mambo mazito sana, na nilikuwa tunaomba tunafunga, na ninakumbuka wale watu walikuwa wakisema huyu baba anaonekana ni kama mgonjwa. Hata kuna wakati walisema ati mimi niko positive. Huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa. Na inafika mahali unadhihakiwa kwa sababu wale muko na wao wakikuangalia, hata pengine wakati ule unapitia mambo mazito kuliko wao. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini nataka kukuambia kama vile tulinenewa na Kalen katika scripture yake, akasema whatever you are going through, the suffering you are going through, it is for a moment. The glory that is about to be revealed is greater than the shame that you are going through.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know what happened? Baada ya hiyo mambo sote tulikuwa tunakaa nini moja, tunapigiwa na landlord makelele pamoja, hata wengine wewe utapigiwa zaidi. But do you know one day hizo nyumba zikachomeka. Zilipochomeka si mtakata kila mtu aende kwake. Nilipochomeka nikaambia Mungu, sasa Mungu, the beginning has just started. It is the end. Tuko katika age sisi wote tunataka chief na watu wakuje watuletee blanket. Unasikia vile watu wanasema na serikali ikuje itusaidie, watuletee chakula, watuletee blanketi. Tumefika hapo, nyumba zimechomeka, lakini mimi si mtu wa kuletewa blanketi na chakula. I have a God.
Amen.
Hallelujah. Tulipofanya hivyo, do you know what niliambia my wife? Akatuambia, landlord akatuambia nataka kurenovate hizo nyumba, kaeni hapa kwa my cousin mtengeneze nyumba haraka haraka, nyinyi ni watu wazuri. Kaambia my wife, kurudi kwa hii nyumba ni utumwa. Ni utumwa. Tunaenda nyumba kubwa. Na by the way tulipotoka pale tulienda big house, double the amount ya hiyo nyumba. Hallelujah.
Amen.
Na ikawa ndio mwisho wa hiyo tu shida hiyo ya nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Unajua ni marafiki, unajua ni wachungaji wangapi walikuwa wamenitembelea kwa hiyo nyumba hii ya mashida? Siku nyingine kukiwa kumenyesha, mtumishi mmoja alitoka Tanzania anaitwa Chambo. Alifika akashindwa ataingia namna gani, alikuja Rongi. Na tukikutana kwa conference akafika, huyu mtu vile amebarikiwa, amebarikiwa sana. Hallelujah.
Amen.
You know, you are not like them. So Nebuchadnezzar akasema katika Babylon nataka unichagulie watu fulani. Na akasema ninataka, these are the qualification ya wale watu nachagua. Amen. Mwanadamu wako na qualifications. Mungu wako na qualifications. Kwa hivyo Nebuchadnezzar akasema haya mambo ninataka ushike vizuri. Amen. Amen, amen. And the Lord delivered, wacha tuone verses. Then the king ordered Ashpenaz, chief of his court. So this one is an official ambaye alikuwa in charge ya service. Akamwambia aende atafute watu. Number one, from the royal family.
Can you say from the royal family?
From the royal family.
Can you say from the royal family?
The royal family.
Do you know, royal family inamaanisha nini? Watu ambao wameshikanishwa na falme ya utawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Msalimie mwenye yako karibu, mwambie familia ya utawala.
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 Amen.
Amen. From the royal family. Na akamwambia familia ya utawala. Sasa najua pengine Faith ametoka familia ya utawala pengine ama ya nobility sijui. Lakini kwetu hatunaga trace. For my wife at least najuaga familia yao imetoka kwa the chief, the paramount chief Kenya, jui hiyo ka process hiyo. Lakini kwetu hakunaga jina. Bwana asifiwe. Hata sijui kama kulikuwa na moja alikuwa hata headman hata mzee sijui. I don't know. But now listen to this. Eh? So, a royal family. Hallelujah.
Amen.
Can you say a royal family?
A royal family.
Amen. The question is, do you belong to a royal family?
Yes.
Yes. Eh?
Ndivyo.
Amen. Tusomewe hiyo scripture ambayo inasoma namna gani? First Samuel, First Timothy, First Peter ambayo inasema we come from the royal family. Can we read that one? Somebody to look for that. Amen. Kwa sababu nataka twende pole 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 pole, kwa sababu ukitoka hapa mtu wa Mungu ni lazima tuanze kukataa mambo mengine ambao adui ameamua kwamba atatuteza na kutuweka. Somebody ukisoma First Peter chapter 9 from verses 2
2:9. Chapter 2 verse Peter 2:9.
to 9. If somebody is there, tusomee haraka haraka.
Nasema hivi.
But you are chosen people,
Simama simama.
But you are a chosen people, a royal priesthood.
Yes. Aya, nataka murudie Abigail akisema you are.
Chosen
Aya, soma Abigail unasema nani Debi unasoma, tunasoma.
But you are a chosen people,
We are. Amen. Number 2.
a royal priesthood,
A royal priesthood, eh?
a holy nation,
A holy nation.
God's special possession,
God's special hazina ya Mungu.
possession.
Tumefikisha.
that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light.
Aha. Hebu sikia ya kwamba that you may declare his praises, him that called you from darkness. Can you say I'm no longer in darkness?
I'm no longer in
Can you say I'm no longer in darkness?
No longer in
I am in the great light.
the gate.
Amen.
Amen.
Mambo ya kiroho unaiactualize. When you start to see darkness in life and said, I am no longer in darkness.
Yes.
I am no longer in darkness.
In that
Now, sasa wacha tuendelee. Kwa hivyo si umesikia wewe you are a royal priesthood.
history.
Hallelujah. You are the family of loyalty. Can you say amen?
Amen.
Kwa hivyo ungequalify. Wacha tuendelee. Akasema watu wengine watachaguliwa watu gani? Young men without any defect. Young men without any defect. Defect ni nini? Ni lawama, eh?
Blemish.
Ni weakness. Hallelujah.
Amen.
Najua nyinyi wote nikianza kuangalia zote karibu tuko na weakness. Hallelujah.
Amen.
But remember this. The Bible says he took our weakness and he made us his righteousness. Hallelujah.
Amen.
That we may have light standing with God. Do you know why we claim to God? It is not because you are not full of weakness. It is not because you are a very good person. The reason is to why you stand and say, I am near in the kingdom. I am a son of God, and the glory of God is with me. It is not because you are not weak. It is because he has made you righteous. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa vitu nimesema? Nakuja kuwafundisha hii mambo. Do you know the reason as to why utaweza kusimama na heaven ikusikize? Because when you received him, He made you his righteousness.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
By yourself you are nothing. Wewe umefungwa na vitu za kwenu, umefungwa na vitu za mababu na foundations. Oh, uko nyuma sana. Uko nyuma sana. Hallelujah. But he has made his death on the cross. He took all that was mine and he give me all that is his.
Amen.
Ene mraigua ũrĩa ndĩrauga? Tupigie Bwana makofi. He took all my weakness. He took all my pain. He took all my suffering. He took everything. He took all my bad omen and rejection. He took it upon the cross and give me his acceptance, his holiness, his favor, his grace. I have it. Can you say I have it? Now, because you have it, start walking it.
Amen.
Ukienda mahali unaweza tuone kama utaweza kuambia, oh, mimi. Oh, no, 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 you don't know who you are messing with. I have his favor. I have his grace. I have his wisdom here. It is here. I am very bright.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For I can do all things through Christ who strengthens me.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Watu wanakuita wajinga. Kila kitu wajinga. Amen. Every time you wake up in the morning and say, I am wise. I am wise. The grace of wisdom is in me. The book of Job, the Bible says, for there is a spirit in a man that gives him the intelligence. For there is a spirit in a man that gives him intelligence. You are very intelligent.
Hallelujah.
Why? Because there is a spirit of God in you.
Amen.
Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Now listen to this. Eh? Now, naendelea kusema, so it is not about physical defects. It is not about who I am. It is not about the family I come from. It is not about how I was born. It is not about who gave birth to me. It is about who I am in him.
Amen.
Hallelujah. That will qualify me for anything. So he continued to say, to continue, handsome. Hey, can you say handsome? Can you say, and because they are young men, handsome. Kama ni women, it is beautiful. Can you say I am fearfully and wonderfully made?
Fearfully
Can you say I am beautiful?
beautiful.
I am handsome. I am irresistible.
Hallelujah.
Do you know, hakuna beauty kama ya Mungu. Unajua watu wanafikiriaga ati beauty ni kuwa brown, beauty ni kuwa wewe. Na ndio unaona most of the time hata wale wanaitagwa very beautiful. Do you know they don't settle in marriage? Do you know that? Most of the people you say, oh, that woman is so beautiful. That young man is so handsome. Atakipata hivyo, oh, that man is handsome. Kila mwanamke anamtaka, oh, kila mwanaume anataka yule. Let me tell you, some such people don't settle in marriage. Do you know why? Ni uongo ama si uongo?
Kweli.
Yes, na ndio nakutaka wale watu wanaume wengine wanaita handsome, wengine wanazunguka wanazunguka. They end up marrying somebody anawachapaka. Wanasumbua wasichana wote, wasichana wanafuata wanamesi na wao. Leo mwisho unapata Delila anakuchapaka. Akulingaga tandarama. Mama yako ndio anatoka ushago kukuulizia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe ndio ulikuwa kusema, unaletewa kusema most. Anakuchapa unaita mama. Haleluya, unaambia mama, taikarame kaa hiyo iru mwingine usikie vile anagonga nigoga. Mama akitoka anasema karibu atoe. Nataka kusema nini? You know, handsome. But do you know the beauty is, the Bible says about what? Proverbs 31 inasema kwamba beauty is nasema aje? Proverbs 21, Proverbs, beauty is deceptive. Beauty is deceptive and what is charm? But the woman who fears the Lord, hallelujah. Kwani mjuagi Bible watu ya Mungu? Haya, sinisomewe haraka haraka kama muko hapo. Amen.
Leo tutasoma scripture nyingi bana na tutakimbia sana. So that is the reason I want you to mnashika ile mambo yote because I teach a lot. I like teaching. Sababu I'm teaching great people. Amen. Verses 1. Wacha tusome verse 10. Oh. Inasema verse 10 inasema?
The wicked great evil.
Simuniangalilia hapo virtuous woman. Verse, is it verse 9 or verse 10? Amen. Verse 10 inasema kwamba who can find a virtuous woman for her worth is far above ruby. Ya mwisho kabisa inasema, ya mwisho kabisa inasema charm, verse 30 inasema charm is deceptive and beauty is passing. Can we read another translation?
Same nini? Proverbs.
31, Proverbs 31 and verse
30.
30. Yes.
Which is
Favor is deceitful.
Ati?
Favor is deceitful.
Favor.
Yeah, favor is, ndio imesema.
Uh-huh.
And beauty is vain, but a woman who fears the Lord, she shall be praised.
Mm-hmm. Mm-hmm. Somebody else can read another translation. Yako inasema nini?
Charm is deceptive and beauty is fleeting.
Uh-huh.
But a woman fleeting.
And beauty is fleeting. Haya, somebody else? Yako inasema aje mwalimu? The same?
31.
Marion.
Charm is deceptive and beauty disappears, but a woman who honors the Lord.
Uh-huh. But
Charm is deceptive and beauty disappears, but a woman disappears.
yes. And the beauty disappears. Fleeting ama disappears, uh-huh. But a woman,
Who honors the Lord should be praised.
but the woman who honors the Lord
Should be praised.
should be praised.
Praised.
Now, any other translation?
Charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised.
Charm is deceptive. Charm, mnajua beauty is also very charm. Unaona eh? Ile charm ni ile kama sahili hizi. Bwana asifiwe. Kuna beauty ingine inakaanga kama charm, eh? Ha? Na kuna watu wanatumia beauty yao kama charm, kuchika, kuteka wanaume, kuteka wanawake. You know, yani kuna mtu ambaye ana confidence. You know me, there's no woman who can resist me. Kuna mwanamke ambao huwaga anasema there's no man who can resist me. Na but the Bible says charm is deceptive and beauty is fleeting or disappearing. So it means beauty disappears. So when the Bible talks about handsome men, it is the permanent one. When the Bible talks about beauty, it is not talking about the outward beauty. No, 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 no. Jai kukuta mtu ambaye ameenda amechukua mtu tu namna hiyo. Wewe mlikuwa na mtu kanisani mnakaa na yeye, ulikuwa unafikiria kumekuja ndugu, ako na kagari anasimamisha hapo. Wewe unajaribu kujiparade. Eh? Hallelujah. Si nyinyi, si hapa kwetu. So they try to parade themselves. Why? So that they can be seen. Lakini unfortunately, huyo jamaa anaenda anazunguka anazunguka anaenda kuchukua one of the blackest lady in your church. And it's like, aliona nini? Kuna kitu aliona. The woman who honors the Lord is to be praised.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Is to be praised.
Praise.
Yaani akimleta hapo akianza kuongea mambo yake, anaongea unashindwa kaiwa gurukire. Huyu mwanaume kabisa ni nini ameona? Ana praise huyo ni kama why? Because the woman who fears the Lord is to be praised, is to be honored. One way to receive honor is to serve the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna dada moja alikuwa wa kanisa yetu nikiwa mdogo, tukiwa full gospel, tukiwa wadogo. Alikuwa dada mzuri and we honored hata tulikuwa tunampenda. Hii ile kumpenda tujui kama ni ile ya last ama ni ile upendo tu ya kupenda. She was good. We really. She used to come into our home and it's like you want to be near her. Eh?
Na akawa proposed na one of the guys in our church. Alafu kabla hawajafanya harusi akapata kazi hapa Nairobi, but unfortunately she messed. She messed with the boss yule alimwajiri kule. Why? Because she thought the glory that I have. The man saw the glory. The woman did not know who she is. She did not know that her beauty is divine. Hallelujah. You know, glory attracts. Hallelujah. Glory attracts. It will attract good people and also bad people. Hallelujah. Tupige Bwana makofi. So she messed. When she messed, sasa ikawa hawezi fanya harusi. Badala ya mess na arudie Mungu, alilie Mungu, akawa very bitter. So nikawa siku nyingine sana nikiwa mtu mkubwa, nimeenda nyumbani, hata nilikuwa nimetoka tu huku nikaenda nyumbani, and I found her. And the way she was talking about the church. Oh, unajua hata wa kanisa siku hizi sijui, akaanza kuongea mambo mengi. Nikajina sasa huyu alikuwa anajua Mungu, amegeuka Mungu, ameanza kudhihaki mambo ya Mungu. Nikamsikiza, nilikuwa nimemheshimu sana, nikamwambia listen to me my sister, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Wakati ulikuwa mjinga kama vile umesema, au watu naona vile wajinga. Wakati ulikuwa katikati yao ukiwa mjinga, tuwakuona wewe wa tamaa, tuwakuendete. Lakini sasa vile umekuwa mwerevu, mimi naona umekuwa mjinga sana. Now you are useless. You don't have any glory that attracts. Kazi yako ni mabitterness. Hallelujah. Sasa amejawa na mabitterness, criticizing everything. That time should just speak and we all come and say, oh, this is a blessed woman. Saa hizi ona njuki ndĩgĩũkuhĩrĩria. Hata nyuki ikiwa na ile sting yake ikukaribia inasikia huko na harufu mbaya ya manukato ya hasira na bitterness. Hallelujah. Tupigie Bwana makofi. You know what? When you honor God, you not place yourself, they will place you. Hallelujah. But natural beauty huwaga inafanya mtu ajiplace. Unaanza kujijua, kujiona. Men will see me, women will see me. Sijui what. Oh, men will be attracted to me. Oh no, they will give me, you know, hiyo. But what if when they will place you because they see something glorious in you? Now let's continue. Amen. Now let's continue. Biblia inasema kwamba handsome, showing aptitude. Showing aptitude. Aptitude is ability to learn. Showing aptitude. Tunasemaga kwamba kuna kitu kinaitwa attitude. Attitude is the way we see things. Ni hisia zetu. Is the way we think. But this is aptitude. Aptitude is ability to learn. Can you say ability to learn? Hallelujah. Tupigie Bwana makofi. Unajua mimi sikuwahi fikiria I can write books in my life. Sikuwa nafikiria kabisa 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 kabisa. But you know what? When I got saved, nikaanza kuona nina neema Mungu amenipea. Na nimeandika several to books hapo na nimeuza kidogo kidogo. You know what? From nowhere katika familia zetu na nisi sijawahi kuona mtu ameandika kitu, but nimeandika, watu wamesema oh, they are good books. Hata wengine wamenipigia simu from somewhere nasema, Pastor, I read your book somewhere and your book can encourage hivyo. You know what? You find yourself writing this, composing this. Haya, unakaa chini unaandika kitu several page, 100 page. Unakaa tu chini na simu yako unaanza kuandika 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 kuandika, watu wanasoma. You know, si kwa sababu kuna watu maprofesa hawawezi andika, kuna walimu hawawezi andika, kuna watu wako na shio kubwa hawawezi andika, lakini Mungu from nowhere anakupa neema. Hallelujah. The ability to learn, the ability to grasp things. Bwana asifiwe. Amen. Tupigie Bwana makofi. Hapa kanisani wale ambao tuko na wale ambao wananisikiza, I want to tell you all of you have abilities. Bwana asifiwe. So that very soon each one of you tutakuwa tunampatia Bible study, anatufundisha, anatuimpact kama vile ninawa impact. Sema amen. Hallelujah. Na kama pastor ameitwa Tanzania na alikuwa ameitwa kule kwenda Zaire, ninatuma Abigail. Kimbia Abigail, Go represent us there. Unaenda US, unaenda Tanzania, you go impacting, you go impacting. Tunatuma mwingine kule Cairo, tunatuma mwingine kule South Africa, tunamtuma mwingine Zaire, tunatuma Faith anaenda kuturepresent kule upande wa Mozambique. Ama ni ndoto pastor ako naye?
Kweli, kweli.
Do you believe it?
Yes.
Do you believe it? As you have believed, so shall it be.
Amen.
Unajua vile nimesema as you have believed, so shall it. Kwa hivyo kama uamini kitu huwezi pata kitu. Yesu alikuwa amesema kama kulingana na imani yako inuka uende. Haleluya.
Amen.
Si mlisikia Bishop Steve akiwa hapo akasema nao pastor tayari umekuwa international automatically. Si alisema hapo?
He said.
Unafikiri nitanyamaza hiyo kitu? Hallelujah. Who knows, maybe the next time we'll be going, I'll go with you. Hallelujah.
Amen.
Situpigie Bwana makofi. Kwani kunaendaga aje?
Hivyo.
Bwana asifiwe. Because all of us have ability inside of us. Can you put your hand on your head and say, my mind is young. My mind is young. My mind is quick. My mind is sharp. And I can do all things through Christ who strengthens me. Give a clapping to God. I want to tell you. Yaani tunakaa hapa Abigail, Debbie anakaa hapo anatuhubiria. Saa hizo tunamwekea meza kwa sababu pengine ataingia hapo ndani, na tunamwekea meza hapa na anatuhubiria tukiwa tumenyamaza. Hallelujah.
Amen.
Si tuliona maaskofu wamekaa hapa kwa kanisa yetu hapo. Ni kumaanisha namna gani? Hata sisi pia God is telling us we should prepare ourselves to grow and be very fast.
Yes.
Prepare yourself very fast. Why? Because let me show you something. Let's continue very fast. Amen. Let's continue very fast. Then watu wengine ambao waliambiwa angalie, haya, well informed, well informed. Can you write another one? Well informed, well informed. Translation nyingine inasema nini? Kwani yenu haiko? Tuko aptitude. Aptitude tumesoma aje? Ni tuko verse 4 bado ndio huko tuko pale.
Daniel.
Yaani hamjui hata niko Daniel.
Yangu inasema well informed. Yangu inasema well informed.
Well informed. Aya, hiyo ingine kabla well informed. Aptitude. Aya, sawa.
Understanding learning.
Understanding, learning. Aya, well informed. Well informed zingine zinasema nini?
Competent.
Competent. Well informed. Hallelujah. And quick to understand and qualified to serve in the king's palace. Now, well informed. Can you say well informed?
Well informed.
Amen. One of the things that we are going to do, we will not, kanisa hili, we will equip ourselves so much with the word of God so that you will all be well informed. Bwana asifiwe.
It is.
Na tutakubali hata tukienda katika service zingine, we have teachers, we have people who are in fashion. Abigail atakuwa ata expand in fashion. Tutasikia dada yetu Akisa, si kusoma tu apate degree ambao wako naye, ataenda apate masters. Marion kule, you know, we will all be informed. Bwana asifiwe. Hata sisi wachungaji bado tunaendelea kusoma.
Yeah.
Hallelujah.
Another word is endowed with knowledge.
Endowed with knowledge. Now listen. Well informed, I'm endowed with knowledge. It is the knowledge that you've been impacted. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Uliza rafiki yako, wewe mwena ũrĩkũ? Muulize na Kikuyu, uko pande gani? Wewe uko pande gani? Hallelujah.
Wewe uko pande gani?
Bwana asifiwe.
Amen.
And it's good we ask ourselves in those areas. Amen. Unajua ndugu yetu Ken ni mwimbaji. Na akiwa mwimbaji lazima awe well informed Katika uimbaji. Bwana asifiwe. Well informed ni kumaanisha you expose yourself, umejiexpose kwa waimbaji wengine na umepanda unajua wakati umejiexpose na knowledge ya wengine unaondokaka sasa kiwango cha the ordinary, mahali tulikuwa tunaambiwa na ndugu yetu, you go deeper in knowledge. Unajua wakati nilikuwa ninasoma mara ya kwanza tukiwa Bible school, tulikuwa tunapewa kuna ni funzo fulani tulikuwa tunasoma na tulikuwa tunapatiwa 5 minutes usimame mbele ya watu na uwahubirie. Na nilikuwa ninaona mchungaji akisimama, Bwana asifiwe sana, hallelujah. You have 5 minutes, do you know? Now. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Oh, anaongea, anaongea, ongea, anapigiwa kakengele. Klililili. Naona amekuwa confused kwa sababu hakuna kitu umesema. Hiyo 5 minutes umejitafuta, umejitafuta, ukajaribu tafuta. You know. But you see, as you continue.